Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, ikiwa bado tunaendeleza kipindi chetu mukipendacho mnachokifuatilia sako kwa bako, kipindi cha DAAWA MTAA KWA MTAA. Mara hii tuko hapa Chuda na hapa ndiyo stage, yani mwisho wa gari Chuda. Tumekuja kuuliza swali letu mmoja, swali linalosema ni dhambi gani ambalo kwamba ni kubwa kabisa kushinda madhambi yote, dhambi kubwa kushinda yote. Ukipata jawabu bila shaka zawadi iko humu ndani tutakupatia, na ukikosa jawabu tutaweza kukupatia elimu ya bure na tutakupatia zawadi ya kushirikiana na sisi. Mwendeshaji kipindi ni yule uliomzoea Muhammad Bahero Muhammad, ukipenda muite Abu Abdul Kafi. Nyuma ya kamera tuko naye Omar Eid Darus. Tuweni pamoja tuwaone watu wa Chuda watatupa jawabu lipi, tuelimike kwa jawabu watakaotupatia au tuwaelimishe ikiwa jawabu lao si sahihi, na zawadi pia tutawapatia. Karibuni. Salamu alaikum.
Alaikum salam boss kubwa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kahindi Chengo kutoka Bamba.
Wewe ni Muislamu kabisa?
Mimi ni Muislamu kabisa.
Ah, mashallah. Swali letu hapa tuko na dawa, kipindi kinaitwa DAAWA MTAA KWA MTAA. Tunauliza swali hili, ukijibu unapata zawadi, na ukikosa jibu tunakupatia elimu ya bure, lakini upati zawadi.
Moja tu kabisa. Unapata zawadi. Ni muhimu sana.
Unapata elimu ya bure lakini upati zawadi.
Upate zawadi.
Sawa?
Sawa.
Haya, swali letu tunauliza ni dhambi lipi kubwa kushinda madhambi yote?
Kuzini.
Dhambi kubwa kushinda yote.
Kuzini.
Una uhakika?
Kutembea na bibi za watu, hakika kabisa hilo la kwanza.
Dhambi kubwa kushinda madhambi yote ni dhambi lipi kubwa kabisa kushinda madhambi yote?
Kuua, kuzini.
Ushiriki.
Ha?
Mimi najua ushiriki ndo kubwa kabisa, yani kwa Mwenyezi Mungu nilisikia hiyo haezi samea, lakini Mwenyezi Mungu anasamea, hakuna dhambi.
Ah, mimi sijasema dhambi lisilosamehewa, nimesema dhambi kubwa kushinda yote.
Ushirikina.
Ushirikina? Una uhakika?
Ushiriki na uhakika.
Una uhakika? Swali letu linasema hivi: je, ni dhambi lipi kubwa kushinda madhambi yote? Dhambi la kwanza kubwa kabisa, kubwa hilo kubwa kushinda yote ni lipi?
Ni kuua.
Niku?
Kuua.
Una uhakika? Nikufanyaje?
Kuua.
Kuua. Kuna mtu atataka kusaidia ama una uhakika na swali jawabu lako?
Na ajabu lengine ni kulala na mwanaume mwenzako, dhambi kubwa sana hiyo.
Ah. Ni kulala na mwanamume mwenzako.
Hiyo wenda jahannam direct.
Hiyo ndio jahannam direct. Ah, swali letu linasema hivi: ni dhambi lipi kubwa kabisa kushinda madhambi yote? Hilo ndo dhambi kubwa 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 kabisa kushinda yote. Ni dhambi gani? Salama.
Shirki.
Ni dhambi gani?
Shirki.
Una uhakika?
Kimimi naona hilo ndo dhambi.
Una uhakika?
Ndio, nina uhakika.
Mbona huyu jamaa hakugusagusa na kisukusuku?
Hatu ananigusagusa, hii mimi nina uhakika hiyo ndo dhambi kubwa duniani.
Hutaki kusaidiwa?
Waweza nisaidia kama nimeshindwa, lakini
Sasa una hakika na unataka kusaidiwa?
sawa basi, nina uhakika.
Dhambi gani kubwa kushinda yote?
Shirki.
Shirki. Takbir. Takbir.
Allahu akbar.
Mashallah, umepata, nipatie mkono. Shukran sana. Sasa mimi naomba nikupatie zawadi yako. Zawadi yako ni hii hapa. Shikilia hicho kitabu kwanza. Hebu soma kimeandikwaje.
Sila 40 za Muumini.
Chini mtunzi nani?
Sheikh Nuruddin Kishki.
Unamjua vizuri?
Namjua. Ndio.
Sasa yeye ndo mtunzi wa hicho kitabu. Ukiwa una stress, una dhiki, hauna kazi, hauna mke, hauna raha ndani ya ndoa, yaani matatizo yote ambayo kwamba uko nayo katika maisha yako, soma hichi kitabu utapata ni dua zipi za kuomba zitakazo kunasua katika matatizo yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo ni zawadi ya kwanza. Je, waionaje zawadi yetu?
Nimefurahia.
Umeifurahia?
Sio mbaya, ndio.
Lakini haiwezi kusaidia kupata lunch, si ndio?
Itanisaidia.
Sasa mimi naomba nikupatie zawadi ya pili.
Itanisaidia. Sio tatizo kikubwa zaidi.
Naomba nikupatie zawadi ya pili. Hii hapa.
Ndio.
Hebu soma imeandikwaje hiyo zawadi ya pili.
Mohamed Bahero Television.
Mashallah. Piga chabo ndani.
Kuna 200.
Shingapi?
Shilingi 200 ya lunch.
Kwanza tunakupatia chakula cha roho.
Kabisa.
Alafu tunakupatia chakula cha mwili.
Cha duniani mwilini.
Umeelewa? Kwa hiyo vyakula aina zote mbili tumekupa.
Ndio Sheikh.
Hiyo 200 yatosha lunch.
Shukrani, yatosha. Hata kama yani kwa mimi yatosha.
Vizuri.
Yatosha tena vizuri sana.
Mashaallah. Unatoa neno gani la shukrani kwa Muhammad Bahero Online TV?
Muhammad Bahero, mimi neno la shukurani naweza sema pia, unajua siku zote kila kitu wachaja na wakati wake. Kulingana na huu wakati nilionao ni wakati mgumu, na alikuwa natafuta mafundisho kama hayo ulioniletea. Nikamwambia Mwenyezi Mungu amekutuma kwangu.
Mashaallah. Lakini kubwa kushinda hiyo Kahindi ni dhambi la ushirikina.
Ushirikina, uchawi kweli kabisa. Kabisa na bosi wangu.
Hiyo ndio kubwa kushinda hiyo.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Kabisa, uchawi pia dhambi kubwa.
Nimekuelimisha, sija kuelimisha.
Umelielimisha.
Sasa naomba nikupatie zawadi ya kushirikiana na sisi.
Nitashukuru sana, nitashukuru sana.
Tutashukuru. Haya.
Karibuni sana bosi wangu, karibuni sana.
Pokea hii zawadi.
Sawa.
Kwanza hebu piga chabo hapo ndani imeandikwa nini?
Hapo ndani
Hapa juu imeandikwa nini kwanza? Piga chabo hapo juu imeandikwa nini?
Muhammad
Bahero.
Bread Bahero
Bahero. Television.
Television.
Haya, angalia ndani tumekupa nini?
Nashukuru sana, zawadi ndani kuna 100.
Yatosha lunch hiyo.
Nashukuru sana, lunch nitapata bosi kubwa.
Chapati choma ama chapati surwa?
Chapati chapati choma nitapata, hata maharagwe pia nitapata.
Ngapi ngapi hiyo?
100 kabisa hiyo imeenda.
Chapati wapata ngapi na maharagwe?
Chapati napata 3 na maharagwe.
Masha. Kwa hiyo utashiba leo.
Nitashiba leo. Nashukuru sana.
Shukran sana.
Karibuni.
Mimi naomba nikupatie zawadi. Zawadi ya kwanza ni hii hapa kitabu.
Alhamdulillah.
Hebu soma hicho kitabu kimeandikwaje?
Silaha 40 za muumini.
Mtunzi wa hicho kitabu nani? Soma hapo chini.
Sheikh Nuruddin Kishki.
Wamjua Kishki?
Namjua Kishki sana tena.
Vizuri. Sasa hiyo ni silaha 40 ya muumini. Soma hicho kitabu kama una stress, kama una kazi, kama una mke, kama uko naye lakini hauko ndani ya ndoa, uko kwa ndoano. Hichi kitabu kitakufanya ndoano ibadilike iwe nini? Honeymoon.
Hiyo yani muhimu.
Yaani hapa kuna dua za kila aina. Usome hicho kitabu. Hii ni zawadi ya kwanza. Yatosha hiyo zawadi?
Nashukuru bro, nashukuru.
Mimi naomba nikuongeze zawadi ya pili sasa.
Alhamdulillah, nashukuru mzee.
Sawa bana? Zawadi ya pili ni hii hapa. Hebu soma kwanza hapo juu imeandikwa nini?
Imeandikwa Muhammad Bahero Television.
Muhammad Bahero. Mashaallah. Hebu piga chabu hapo ndani kuna nini?
Alhamdulillah.
Pesa ngapi? Mbona cheka sana?
Shilingi 200. Nashukuru mzee, nashukuru.
Vipi hiyo? Yaonesha zawadi kwa nzito. Yaani umepigwa na kitabu alafu umepigwa na hela.
Alhamdulillah, alhamdulillah mzee.
Yatosha lunch.
Nashukuru, nashukuru napata za lunch.
Wapata za lunch. Dhambi kubwa kushinda hayo yote uliyotaja ni ushirikina. Uchawi. Unaelewa ushirikina, si ndio? Hiyo ndo dhambi kubwa kushinda yote.
Ushirikina.
Kwa hiyo kwanza tushakupatia elimu ya bure Salim Bakari. Sasa naomba nikupatie zawadi ya bure. Tumekupatia elimu ya bure na zawadi ya shika hiyo. Soma kwanza hapa juu imeandikwa nini? Naona kwanza una haraka upige chabo ndani.
Ndio, labda ana njaa.
Imeandikwa nini hapa?
Muhammad Bayan Television.
Television. Haya, piga chabo ndani, imewekwa nini hapa?
Chungulia.
Ala, tuko naye, tuko naye, tuko naye, tuko
Shingapi hiyo?
Shilingi 100 hiyo.
naye, tuko naye.
Yatosha lunch?
Bado 100.
Yatosha lunch?
Natosha.
Yatosha.
Sema inatosha bwana.
Na mganye na mimi.
Yatosha mie.
Lakini chapati na maharagwe inatosha.
Yatosha mie, yatosha.
Sasa hiyo piga chapati na maharagwe ama chapati choma?
Alhamdulillah, nashukuru.
Toa neno gani la shukrani kwa Muhammad Bahero Online TV?
Mimi shukrani yangu natoa sana wenzangu pia nao washirikiane na Muhammad Harusi.
Hebu eleze watu kuna umuhimu gani ya kusoma elimu ya dini.
Kusoma elimu ya dini ni kujua neno la Mungu, muhimu sana baba.
Haya, unatoa neno gani la shukrani kwa Muhammad Bahero Online TV?
Nashukuru na uendelee kuhimiza hivyo, vijana wetu wengi wamepotea. Jaribu sana hivyo hivyo, waelimishe. Wengi wanajua dini ni ya Kiislamu, wengine wamezaliwa kwa dini ya Kiislamu, lakini sasa kufuata yale mambo ya kidini wengi wamepotea.
Sasa shukran sana, shukran sana. Tumekutana na kaka yetu anayeitwa Karisa kama nickname yake, lakini kumbe ni somo yangu, anaitwa pia Muhammad. Ikiwa yeye ndo hitimisho la kipindi chetu cha DAAWA MTAA KWA MTAA, na aliogopa swali litakalomuuliza akidhania hajui jibu, kumbe ni hodari wa kutoa jibu sahihi. Alhamdulillah, amejinyakulia zawadi asiyoitarajia, zawadi ya kumpatia shibe katika moyo wake na biidhnillah shibe katika mwili wake. Tunatoa neno letu la shukrani kwa nyote mnaofuatilia kipindi chetu mwanzo hadi tamati, ikiwa lengo la kipindi hii ni kuelimishana dini yetu na kusaidiana katika dunia yetu kwa yale machache tulioruzukiwa na Mola wetu.
Mwendeshaji kipindi si mwingine ni yule uliyemzoea Muhammad Bahero Muhammad, ukipenda unamuita Abu Abdul Kafi. Nyuma ya kamera tulikuwa naye sio mwingine ni Omar Eid Darus. Mungu atubariki sote, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.